Wa Sematv, karibuni. Habari za wakati huu? Karibuni katika interview hii fupi sana, lakini ni interview ambayo ina maana kubwa katika maisha yako wewe unaniangalia sasa hivi. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Valentine Oforo. Leo tupo na vijana wenzetu. Vijana hawa kama unavyoona wanapendeza na wanafanana kama vile vitabu vya dini vinavyosema wawili wakioana lazima wawe wamefanana. Na vijana wenzetu ambao sasa hivi wana ndoa halali ya Kikristo
Hapana, ya Bomani.
ya bomani. Hiyo ni ndoa halali kabisa ambayo sasa hivi ina miaka 3. Lakini kukutana kwao hawa wenzetu na maisha yao, nyuma ya historia ya maisha yao na kukutana kwao kuna historia moja kubwa sana. Na hawa wawili unaowaona, ukiwaangalia hawana tofauti yoyote, na ndivyo ilivyo. Lakini wangeweza kuwa na tofauti kama mmoja wao angeshindwa kujitambua. Naomba kwanza mjitambulishe. Siku zote wanasema ladies first. Karibu. Tuambie majina yako.
Naitwa Mentor Cherry Abraham, ni Youth Empowerment Officer na shauri vijana namna ya kuishi vizuri, wale ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, namna ya kuishi vizuri na maambukizi ya virusi vya ukimwi na kushinda ukimwi, lakini pia kwa wale ambao hawana virusi vya ukimwi, namna gani wanaweza kujikinga wasipate.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba umeamua tu kushauri vijana masuala ya ukimwi au wewe pia ni mwathirika?
Mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, huu ni mwaka wangu wa 13 na katika matumizi ya dawa huu ni mwaka wa 11.
Hongera sana kaka.
Asante sana. Mimi naitwa Elton Emmanuel. Ni kijana wa Kitanzania, najishughulisha na biashara pamoja na ualimu wa mambo ya kiroho kwa vijana na watu wote wanaohitaji kujitambua zaidi.
Kwa hiyo huyu ni mke wako halali kabisa na ndoa yenu umesema ina miaka 3 sasa hivi. Naomba nianze kwako. Wakati unakutana na mwenzi wako au mke wako, ulikuwa unajua kwamba ana tatizo?
Hapana, hapana. Sikuwa nafahamu kabisa wakati wakati na muapproach ama wakati nakaribiana naye natamani kuingia naye kwenye mahusiano ama kwenye ndoa, sikuwa nafahamu kabisa.
Labda mlikaa muda gani mpaka katika urafiki wa kawaida mpaka ukaja kufahamu kama mwenzako ana hali hiyo?
Tulikaa karibu mwaka na nusu, miaka miwili kasoro. Kwenye urafiki tu wa kawaida tunakutana, tunazungumza, tunafahamiana na kutambuana kwa undani. So ilipofikia hatua nimejiridhisha kwamba huyu ndio mwanamke ambaye nahitaji kwenye maisha yangu. Baada ya kumwambia sasa, ndio alipofunguka kwangu kwamba mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kama unahitaji kujenga familia na mimi, hicho ni kitu ambacho unahitajika kukifahamu, ili uamue, uchague unaingia kwenye hili gurudumu ama unakaa kushoto.
Kwa vijana wengi wa Kitanzania ikifikia hatua kama hiyo ndio ile hatua ambayo kama namba yangu ya simu naweza nikaibadilisha kabisa au kama mtaa ambaye tulikuwa nakaa naweza nikahama kabisa. Labda alivyokuambia kwamba mimi ni mwathirika au na hali hiyo, kitu cha kwanza ambacho wewe kilikuja katika akili yako au katika moyo wako ulijisikiaje?
Kitu cha kwanza ambacho kilikuja kwenye akili yangu ni ananidanganya, ananitania. Kwa sababu unajua wadada huwaga wanawake huwaga wana kanuni zao kadhaa. Akiwa kuhitaji anakudanganya ama atakutafutia sababu tu yoyote. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza I thought alikuwa ananidanganya. Sawa, nilijua kabisa alikuwa ananidanganya. Lakini kadri tulivyokuwa tunaendelea kuzungumza nikaona kabisa mbona kama yupo kwenye serious mode, hayuko kwenye masihara. Sawa. Sitaki kusema ilikuwa rahisi sana kwa sababu kuna watu wengine huwaga wanaweza wakadhani ilikuwa rahisi sana ama ilikuwa ngumu sana. Sitaki kusema ilikuwa rahisi sana ama ilikuwa ngumu sana mimi kuelewa kile kitu na kukikubali kwa haraka sana. Sawa. Nilivyopata ile taarifa, alivyonitaarifu kwamba mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na akawa serious kwenye hicho kitu, nilikiload kwanza kwenye akili yangu, kilizunguka kwenye akili yangu. Kwa hiyo baada ya mimi kutambua hilo jambo kwamba anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na ni kwa muda mrefu, nilimwamini baada ya kunidhihirishia kabisa, kwa sababu alinionyesha dawa, alinionyesha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilihitaji Kueleweshwa zaidi. Sawa, siku kwa sababu mimi I'm very open minded, akili yangu imefunguka, nimekutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo sikulichukulia ni jambo zito sana la mimi kuanza kufanya hivyo kama ambavyo wengine wangefanya, labda ange block ama angehama na mtaa. Hapana. Kwa hiyo nilihitaji ufafanuzi zaidi, kwa nini anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa miaka yote na bado anaonekana tofauti na ambavyo inasadikika alitakiwa aonekane. Tunafahamu kabisa kwenye jamii zetu mtu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ama mviu, kwenye jamii zetu huku tunaelewa anakuwa labda anatokea tokea vitu vya ajabu, anakonda sana na nini. Kwa hiyo nikataka kujua like how comes wewe unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa miaka yote hiyo na hauko vile ambavyo jamii inasema.
Nirudi kwako dada yetu.
Ndio.
Vijana wengi wa kike na wa kiume ambao wanaishi na maambukizi, wengi wamekuwa wakikosa wenza wao kutokana na hali walionayo. Unajisikiaje wewe kwamba pamoja na hali hiyo umepata mume handsome, kijana mzuri na mnaishi vizuri? Wewe hiyo hali unajisikiaje?
Kwanza kabisa kabla sijasema najisikiaje, nataka kutoa ushauri kwa waviu wenzangu ambao hawana mahusiano. Kwanza nataka especially hapa naomba sana niongee na wanawake, kwa sababu sisi wanawake ndio huwa tuna hofu ya kukosa wenza, kwamba mimi sitaolewa, sijui mimi sita nini. Wapendwa waviu wenzangu, kuolewa sio kitu ambacho tunakihitaji sana kwenye haya maisha. Cha kwanza kabisa tunachokihitaji ni afya zetu kuimarika. Wewe kama mviu uwe na afya njema, bila kusahau kuwa na shekeli, fedha ambazo zitaweza kukusaidia wewe kukidhi mahitaji yako ya kila siku kwenye maisha na kushughulikia mambo yako ya msingi. Alafu baadaye sasa ukishaweza ku master hivi vitu viwili, akili yako, afya yako ya akili, na kuwa na pesa ambazo zitaweza wewe kukufanya ujitegemee mwenyewe, sio uwe tegemezi kwa mtu mwingine. Hapo sasa unaweza kufikiria kuhusu mahusiano, kwa sababu hata mtu atakaye kuja kwenye maisha yako tayari atajua ninadili na mtu ambaye akili yake iko sawa. Sasa huwezi kupata mahusiano kama wewe bado mwenyewe hujajikubali, na hili ndo tatizo la waviu wengi. Waviu wengi hawajikubali wao wenyewe. Sasa nani atakukubali? Kwa hiyo cha kwanza kabisa, waviu wenzangu, jikubalini. Kubali hali yako, jipende, wewe ni wa thamani, alafu mahusiano yatakuja. Mimi binafsi najisikia vizuri sana kupata mwenza wangu huyu na kukubali hali yangu, japokuwa yeye mwenyewe sio HIV positive. Ni jambo kikuu la kumshukuru Mungu kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanakubaliana na kitu kama hichi. Yaani ni wanaume wachache sana ambao unaweza ukamwambia mimi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kisha akakukubali hivyo ulivyo. Hata kama kuna hii elimu inatolewa, hata kama kuna kinga za HIV, lakini bado watu wanasema aka, kwa nini nijipeleke sehemu ambapo naona hapa kabisa kuna hatari alafu niende? Maneno ambayo sio sahihi na sio mazuri kuyatumia, kwa sababu unaweza usitembee na huyo mtu ambaye ana virusi vya ukimwi ukaenda kuwa na mtu ambaye hana hivyo virusi vya ukimwi, lakini after sometimes mkapeana nyewe wenyewe mkaleteana kwa sababu tu ya kutokuwa waaminifu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo huwezi kumbeza wala kumsema mwingine vibaya. Ni jambo ambalo linaweza likakupata wewe ambaye huna muda wowote, kwa sababu hakuna mtu anaenda kushop for HIV. Hakuna mtu anaenda supermarket anasema naomba HIV 5,000. Hakuna. Ni mambo ambayo yanatokea bahati mbaya, kama vile mtu kupata kisukari, kama mtu kupata kansa, hivyo. Kwa hiyo naomba wavi wenzangu wasife moyo, wajikubali, wajipende, mahusiano yatakuja, tuna maisha yatakuwa mazuri.
Labda pengine kuna ambaye anakutazama sasa hivi na ana hali kama ulionayo na anatamani kujua kwamba anaweza vipi kupata hiyo elimu au ufahamu ili akija baadaye kupata neema aweze kufikia kiwango cha kuweza kupata mme au mke, lakini asimwambukize virusi vya ukimwi. Elimu hiyo ikoje kwa kifupi tu, anatakiwa afanye nini?
Okay. Kwanza kabisa mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ili aweze kupata hii elimu ambayo itamsaidia yeye kujua kwamba akitumia dawa kwa usahihi anaweza kufikia stage inaitwa undetected na asiweze kumwambukiza mtu mwingine virusi vya ukimwi. Hii elimu inatolewa kwenye vituo vyote vya afya na hao manesi ambao wako CTC au wale wahudumu wa CTC. Hii elimu inatolewa huko, lakini pia sio CTC tu. Kwa hii elimu pia inatolewa kwa watu wa elimu ya ngazi jamii. Kwa mfano kama mimi Mentor Cherry, mimi ni mhudumu ngazi ya jamii, kwa hivyo nina uwezo wa kumuelewesha mtu na kumpa elimu hiyo kwamba ukifikia unaweza ukatumia dawa zako ukafikia stage hii na ukawa huwezi kumwambukiza mtu. Kwa hiyo wasio waoga, Wanapokwenda katika vituo vyao vya afya wawe huru kuuliza maswali, kujua kwamba yeye ni nani, hiyo hali yake ya HIV anavyoishi nayo, anatakiwa kufanyaje, atafikia stage gani atakuwa undetected, hivyo vitu kama hivyo vya lazima na vya muhimu wanapaswa kuuliza wanapokwenda CTC. Kwa kama wanataka hizo elimu wanaweza wakazipata CTC, lakini pia mimi niko kwenye mitandao ya kijamii kila mahali, wanaweza kanitafuta na kupata elimu hiyo.
Swala la kuoa au kuolewa katika nchi nyingi za Kiafrika ikiwemo Tanzania ni swala ambalo haliko kwa muoaji au muolewaji binafsi. Wazazi wanahusika, ndugu wanahusika. Labda nije kwako kaka. Wakati mnaenda kufunga ndoa hii au wakati unaenda kuambia wazazi au ndugu, uliweka wazi kwamba mwenza wangu ana hali hii, na kama uliwaambia walipokeaje?
Okay, niliweka wazi, sawa, niliweka wazi kwa familia yangu kwa sababu familia yangu ndio ndugu zangu, sawa. Kwa hiyo niliweka wazi, nashukuru Mungu mimi familia yangu ni watu ambao wako very civilized, wanauelewa mkubwa. Kwenye koo zetu humu watu wanafichaga tu, ila kwenye koo zetu kuna watu wengi wanafariki ama wanakatisha maisha yao kwa virusi vya ukimwi ama kwa ukimwi naweza kusema yao. Wengi ingawa tuambianagi ama hawasemagi ukweli. Kwa hiyo watu wanaelewa virusi vya ukimwi ni nini, watu wanaelewa ukimwi ni nini, watu wanaelewa mtu asipotumia dawa atakuja kufa, sijui naelewa vizuri. Kwa hiyo familia yangu mimi binafsi iko very open minded, walinielewa ingawa kuna baadhi hadi leo hawajawahi kunielewa. Sawa, au watu wapogo, huwezi ukawakwepa, huwezi ukapambana nao. Kwa hiyo haya ni maisha yangu, nashukuru Mungu, watu ambao ni wa karibu yangu wanathamini maamuzi yangu, wanathamini maisha yangu, wanathamini furaha yangu, kwa sababu mke wangu ndio furaha yangu. Sawa, kwa hiyo mtu yoyote ambaye anapenda furaha yangu lazima apende kuniona na mke wangu. Au wengine ambao hawapendi ama wamedisagree ni wao na maamuzi yao.
Labda neno la mwisho kwa watazamaji, una kitu gani cha kuwaambia vijana wenzako especially wa kike, na utuambie una matarajio ya kuwa na watoto wangapi katika familia yenu?
Okay, ushauri wangu kwa watoto wa kike au kwa wanawake wenzangu, kwanza kabisa, kama haujapata maambukizi ya virusi vya ukimwi mpaka leo unavyoangalia video yangu, hakikisha haupati maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa nini? Kwa sababu tayari nimeshatoa elimu ya kutosha ni kwa namna gani unaweza kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini niko hapa kukuambia sio rahisi kunywa kila siku kidonge cha ARV ili uweze kuwa salama. Kwa hakikisha kama hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi, haupati maambukizi. Na kama unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, well, si unaniona mimi niko hapa mbele ya kamera naongea vizuri, natumia dawa zangu vizuri, mrembo, sina wasiwasi. Na wewe naomba ufanye hivyo hivyo. Jipende, jithamini, wewe ni ya thamani. Haijalishi unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Unachotakiwa ni kuzingatia dawa zako kwa usahihi, kufanya kazi bila kuchoka.